Mimi nataka mnisaidie jameni, si nyinyi ndio viongozi mashinani? Kama kuna hospitali yeyote ya serikali ama ya mission ama ya private, mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA akienda pale kwa ile matibabu ya outpatient na ako na nini ya SHA, mwananchi akilipishwa, wewe kama chief chukua hatua, peleka hiyo hospitali kwa polisi. Yes, kwa sababu tuko na mahospitali matapeli, wanalipisha mwananchi alafu wanaitisha pesa kama serikali, so wanapata malipo mara ngapi? Unaona vile ukora iko hapo katikati. We must stop them. Na nimeambia wananchi, na mimi nitarudia hapa, mwananchi kama umejiandikisha kwa SHA, ukienda kwa outpatient usilipe pesa yeyote, bora umejiandikisha kwa SHA, sisi tutalipa kama serikali. Na sio hospitali ya serikali peke yake, ya mission, ya private pia tutakulipia, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Hapana, it is the right of every citizen, section 43 of the Constitution. Nyinyi mnanielewa? Na unajua we had to, unajua mali kitu ilianza pale 2022, wale watu wa chini walikuwa wanalipa pesa nyingi kuliko sisi wadosi. Mama mboga na ule mtu ya bodaboda hapo na wale wa chini walikuwa wanalipisha shilingi 500. Mimi na hawa wadosi tumeketi hapa pamoja na IG hapa, tulikuwa tunalipa 1700 na mshahara yangu ni 1 million. Sasa nikuulize, mama mboga mapato yake ni shilingi 5,000 kwa bahati mzuri kwa mwezi, si ndio? 5000. Huyo mtu ya 5000 unamwambia alipe 500. Hiyo ni percentage gani kwa mapato yake? 10%, si ndio? Sasa mama mboga na wale wa chini 10%. Mimi hapa mshahara yangu ni 1 million, naambiwa nilipe 1700. Percentage yangu ni ngapi? 0.0. Iko fairness hapo? Is there any fairness? Hapana. So tukasema wacha tuweke kiwango sawa, kila mtu alipe 2.75% ya ile mapato yake. Mama mboga 5000 yake alipe 2.75. Kutoka 10% akuje 2.7, ateremshwe kutoka 10% ile yake alikuwa analipa ikuje 2.75. Mimi na 0.00 sijui ngapi yangu nikuja hata mimi 2.75%. Ndio mnasikia hiyo nduru iko hii town. Oh, huyu mtu Zakayo, oh sijui. Sasa tukisema tuwe fair kwa kila mtu, hiyo ni kitu, hiyo ni kudhulumu mtu yeyote.